Israeli ilijibu mashambulizi ya Iran siku chache zilizopita, shambulio la kulipiza kisasi shambulizi ya makombora ya Tehran dhidi ya Israeli mapema mwezi huu. Ni mashambulizi ya hivi punde kati ya Israeli na Iran ambayo miezi kadhaa yamekuwa yakizua hofu kuwa yaweza kusababisha vita vya kikanda. Iran inasema kwamba mashambulizi dhidi ya maeneo ya kijeshi yaliwaua wanajeshi wawili, dalili za mapema ikionyesha mashambulizi yamekuwa madogo na yaliyolengwa zaidi kuliko ilivyohofiwa. Saa 2:30 usiku, vyombo vya habari vya Iran viliripoti mlipuko ndani na karibu ya mji mkuu Tehran. Video vilivyosambaa mitandaoni zilionyesha makombora angani juu ya mji huo, huku wakazi wakiripoti kusikia mlipuko mkubwa. Takriban saa 2:30 usiku, jeshi la Israel IDF lilithibitisha kuwa lilikuwa limefanya mashambulizi kwenye maeneo ya kijeshi ya Iran. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na Waziri wa Ulinzi Yoav Gallant walifuatilia operesheni hiyo kutoka katika kituo cha IDF nchini Tel Aviv. Ikulu ya White House ya Marekani ilieleza mashambulizi hayo kama hatua ya taifa la Israeli kujilinda, na inaripotiwa afisa mmoja mkuu wa serikali alisema Marekani iliwasiliana na Israel kuhimiza jibu ambalo ni la kiwango sawa. Kiwango cha uharibifu bado haijajulikana kikamilifu kwa wakati huu. Ni hayo hapa Mnoma TV, keep tuned for more updates.